Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa bihi nasta'in. Nianze kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa darja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Uislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Watukufu Islam, leo tena tupo katika kile kipindi chetu cha hoja potovu za Wakristo dhidi ya Uislamu kwa malengo ya kuweza kuwazindua kwa wale wanaosikiliza zile hoja za Wakristo na wakapeleka akilini mwao kwamba ndivyo ilivyo mafundisho ya Kiislamu au ndivyo ilivyo hali ya Uislamu. Na leo nimegundua kitu kikubwa sana ambacho nataka nikiongee, kinachonithibitishia kwamba sababu maalumu ya Wakristo au wachungaji kufundisha Qur'ani kinyume ni kwa kuelewa kwao vibaya lugha na kuelewa aya isemapo ya Qur'ani. Kwa hiyo wako kwenye confusion total. Na leo nitaipitia lau aya moja na hadithi, lakini kwanza msikilize mchungaji na kauli ambayo nataka kuikosoa katika siku ya leo.
Yeremia 7 aya yake ya 3
Yeremia 7 ya 3 inakuja ikisema, Yeremia 7 ya 3 nasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
inasemaje? Nipe vitu, nipe hiyo. Ndio. Aha. Mungu anasema nini?
tengenezeni njia zenu.
Chenye kinasemwa na Mungu ni maneno ya nani?
Ya Mungu,
Jamani, nakuulizeni ndugu zangu katika imani, mnaambie chenye kinasemwa na Mungu maneno ya nani?
ya Mungu.
Sasa rudia haya.
Inasema Bwana majeshi Mungu wa Israeli amesema hivi, tengenezeni njia zenu.
Ehe. Ndio kabisa. Nini? Mungu iko nasema mu Biblia, sio Qur'an. Nisiwainue kameme, si hivyo?
Ndivyo
Sababu hakuna nafasi kwa Mungu anasema mu Qur'ani, inasema tu akasema nani? Akasema nani? Akasema nani?
Kwenye Qur'ani mchungaji anasema kwamba sio Mwenyezi Mungu ndiye anayesema, kwa kuwa linatumiwa neno nasi au na akasema. Kwa hiyo neno akasema Mwenyezi Mungu inaonekana kwamba kuna msemaji katika tafsiri ya mchungaji kwamba siye Mungu ndiye aliyesema. Lakini cha ajabu aya iliyoisomesha mchungaji ya Yeremia 7:3 inasema kwamba Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi. Sasa huyu anasema kwenye Biblia kwamba Mungu asema hivi ni nani?
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo tatizo alilokutana nalo kwenye Qur'ani linaandikwa kwenye kitabu chake, lakini kwa sababu malengo yake ni kutaka kuwapotosha watu, ndio maana akasema kwenye Qur'ani kwamba siye Mwenyezi Mungu ndiye alisema. Sasa swali tunamwachia mchungaji, maana najua kwamba klipi hii itamfikia, atuambie huyu anasema hapo ni nani? Mbona inaonekana kwamba ni Isaya, ni Yeremia ndiye anayezungumza kwamba Mungu akasema hivi. Kwa hiyo siye Mungu ndo kasema, bali kuna mwenye kamsemea Mungu. Nadhani hii ni tatizo ya uelewa mdogo wa ndugu zetu wa Kristo. Kila wanachokikataa kwenye Qur'ani ndicho kile ambacho wanakikubali kwenye Bible yao. Na jambo la pili ambalo nitaligusia, anasema kwamba hivi ni mtu gani ambaye anaweza fuata kitabu ambacho kimesomwa makaburini? Lisikieni hoja la Mkristo.
Niko pale,
Nipe katika ukurasa wa 118.
inakuja ikisema, inasema hitma ni kusoma Kurani
Inasemaje? Wai msomaji. Ehe. Asema ni kusoma Qurani kwa nia gani?
kwa nia ya kutaka thawabu za kisomo hicho.
Aha. Qurani inasoma kwa nia kutaka kisomo hicho uende mbio.
Ehe, hapa ni hatari. Zimfikie maiti.
Nini? Aha. Kitabu kinasomewa maiti Katika sura yake ya 122 nasemaje? Hai Aisha, msubiri nzuri hii.
Inasema hivi, imesema imethibiti pia kuwa baadhi ya maswahaba wakubwa
Soma hapo. Ndio. Maswahaba wakubwa wale ndio wenye Uislamu walianza mambo yao na Muhammad. Soma.
akiwemo Abdullah bin Umar
Sasa nyuma mtaniambia kama hii inaweza kuwa maneno ya Mungu. Sababu Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa nini? Utafundisha maiti. Maneno ya Mungu yanafundishwa binadamu. Qur'an haiwezi kuwa maneno ya Mungu. Soma hiyo.
ile alisema alisoma makaburini Kurani tukufu.
Kabisa. Nini? Mungu wangu. Qur'ani iko nenda soma wapi? Ndugu yangu, hii ni maneno ya Mungu kweli?
Makaburini wapi?
Munaambie nyinyi, sababu mutasema hatukuwaambia mambo ya Qur'ani, tuliwaficha habari. Mutaacha maneno ya Mungu kwenda fuata vitu vya kusomea kwa makaburi.
Mchungaji mwenyewe amenukuu kwenye kitabu ambacho anasema ni cha Mawahabi, ukurasa wa 118 na ukurasa wa 122. Anaelezea kwamba kwenye hadithi hii inaleta wazi ya kwamba Qur'an imesomewa maiti. Kwa hiyo haiwezekani watu waikubali Qur'an kwa sababu ni kitabu ambacho kimesomewa maiti. Kwenye hadithi ya pili anasema kwamba hicho kitabu kimesomwa makaburini. Hivyo ameshawishi watu kwamba itakuwaje mkubali kitabu cha kusomwa kwenye makaburini. Hata mchungaji wa pili akainuka, sikilizeni alichokisema kwa kugongea nyundo kwa mchungaji mwenzake.
Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kufuata kitabu ambacho kinachosomewa makaburini? Hili haliingii akilini jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu naye mnavyomsikia amerudi yale yale aliyosema mchungaji wa kwanza. Lakini tunapoisoma Biblia katika kitabu cha Yohana 5:28, nitaipitia niisome hapa ili watu wapate kuelewa wanachokitangaza Wakristo makanisani na mbele za umma. Ukisoma 5:28 kitabu cha Yohana inasema hivi: msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote wataisikia, waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Hapo Yesu anaelezea habari za siku ya mwisho, habari za siku ya mwisho na mamlaka ambayo Mungu alimpa ili kuweza kuwafikisha watu sauti ya Mungu. Lakini anasema kwamba siku zinazokuja watu wasistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Na Qur'ani inafasiriwa kwamba ni kalamullah, kwamba ni maneno ya Mungu. Na inaonekana kwamba kwa mujibu wa Yesu maneno ya Mungu yatasikilika makaburini. Inakuwaje mchungaji apinge Qur'ani kusomwa makaburini, kwamba maneno ya Mungu, kitabu cha Mungu kimesomwa makaburini, akaonyesha kwamba hiki kitabu hakifai? Sikilizeni anavyosema.
Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kufuata kitabu ambacho kinachosomewa makaburini?
Kwa hiyo kama Qur'ani haifai, maanake hata haya maneno ya Biblia hayafai. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wanapopeleka maiti wao makaburini, wanahubiriana huko, kuombolezana, wanasoma Biblia makaburini, wakawaonya watu na kusema kwamba hapa tulipo ni shamba la wafu. Kwenye shamba la wafu wanawaombea wale wanaolala makaburini kwamba Mungu awasamehe. Linasomwa neno la Mungu hapo. Kwa itikadi za Wakristo wanaifungua Biblia hapo makaburini. Mnaonaje kwamba huyu mchungaji anawashawishi kwamba maneno ya Mungu hayasomi makaburini, muache kuyasoma Biblia makaburini?
Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kufuata kitabu ambacho kinachosomewa makaburini?
Nani Mkristo ambaye atakubaliana na fikra ya huyu mchungaji, msianze kuyasoma Biblia makaburini kwa kuwahubiria watu mnapokwenda kuzika makaburini? Kwa hiyo nadhani ya kwamba hoja aliyoitengeneza mchungaji ni hoja potovu dhidi ya Uislamu, lakini zingatia hicho ninachokufikishia na upimie akili yako uone nani kapatia, nani kakosea. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe na kushare kwa wengine ili ujumbe upate kuendelea. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah.
TV1 Nisikiavo.